Poa poa madam, niambie kwema?
Kwema, umechangamka sana.
Ya, nimekuja kuwapokea mashujaa wetu. Tunajua wote kilichokuwa kimetokea South Africa. Tumenyimwa kweli halali, Africa is watching. Kila mtu alikuwa anaona na tunaichukua kama changamoto kuelekea msimu unaokuja wa mashindano. Naamini kuna kitu kinaitwa the last mistake is the best teacher. Tunaichukua mistakes iliyotokea South Africa, tutakuja imara kwenye mashindano ya msimu unaokuja kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Kwanza kabisa mimi nawapongeza kwa kiwango ambacho mmeweza kukimaintain mkiwa nyumbani na ugenini. Lakini hii inaleta taswira gani katika michuano inayokuja?
Yanga ilichukua tokea last time imefika finali Confederation, this time tumeishia katika hatua ya robo finali. Sio tu tumeishia katika mazingira ambayo hakuna mwanasoka yoyote ambaye alikuwa anatarajia. Mpira umeingia kwenye goli, watu wanasema sio goli. Yanga nadhani tumejibu yale majibu ya wachambuzi kati ya Yanga na Mamelodi nani ni mkubwa. Ni kama almost wiki nzima wachambuzi walikuwa wanatunanga, tukaja tukacheza nao kwa Mkapa, wakaona draw kama ni mazinga umbwe. Kilichokuwa kimetokea jana uwanjani kwao, mpaka Tembazwani alikuwepo, Shalulile alikuwepo, ni karibu Mamelodi yote versus Yanga ambaye imemkosa Aucho, Pacome na Yao Kouassi, na bado tukaweza kushinda vita. Kwa nadhani tunaichukua hii kama fundisho kuelekea msimu unaokuja. Tunaweza tukawashtumu, lakini Yanga turudi tena kwenye mashindano. Tunaandika barua kwa ajili ya mtu aadhabishwe, sio kwa ajili ya Yanga kurudi kwenye mashindano. Kwa nadhani watu waongeze umakini. Haya mazingira yanatokea kwa nini kwenye timu ndogo na sio timu kubwa? Mashindano yakishafika hatua ya nusu finali, robo finali, wanaoenda kwa nini wakubwa sio wadogo? Kwa nini mwamuzi akosee kwa wadogo na sio wakubwa? Nadhani kuna mazingira fulani na ndio unakuja kuamini kwamba kushinda ubingwa CAF Champions League na CAF Confederation sio tu quality. Lazima ujiandae kwenye quality, kifedha na kila kitu, na tutakuja tukiwa imara kiteam kwenye quality na kifedha kwa kiadministration, na tutaenda katika hatua kubwa kubwa.
Nimezungumza na rais wa klabu ya Young Africans, ameonyesha kuumizwa na kitendo hiko. Kama mashabiki kwenu nyinyi mmewa disappoint kwa namna gani?
Rais ni lazima aumizwe, anaamka na hii timu, anatembea nayo, anakula nayo. Kama hivi unavyoona timu inarudi hali ya mvua, rais yuko nayo. Pengine klabu nyingine rais umuone kwenye hizi activity. Rais wa Yanga ni mtu ambaye anajitoa 100% kwa ajili ya hii club. Kinapotokea jambo, wewe shabiki unaumia, lakini engineer anaumia zaidi kuliko hata shabiki. Nadhani kauli yake na anavyoongea kwamba anaumia, anaumia kweli kutoka moyoni. Sisi mashabiki tumeipokea, tunaumia, lakini no way out. Kuendelea kuumia bila kuendelea kuangalia mbele kunafuata nini, ni kama tunajiingiza kwenye mtego. Hii imeshatokea, tunarudi kwenye ligi kuu ya NBC, tunarudi kwenye kombe la FA, tunakwenda kucheza kesho kutwa na Dodoma Jiji pale Dodoma. Mwisho wa safari nyingine ni mwanzo wa safari nyingine. Kwa nadhani hii safari ya CAF Champions League imeisha, tuangalie kwenye safari ya Azam Sports Federation na ligi kuu ya NBC.
Nikurudishe nyuma kidogo kwenye mchezo wenu. Mara baada ya mchezo wenu kumalizika, nilimshuhudia afisa habari na mawasiliano wa Simba akionyesha kufurahia kitendo cha nyinyi kutolewa katika michuano hii. Kama shabiki kwako wewe imekuja taswira gani kichwani mara baada ya kumshuhudia semaji akifurahia?
Ni ushamba, wiki nzima watu hapa wameimba Solidarity Forever huko kwenye kiwanja cha away mbali na nyumbani, umeshafungwa goli nyumbani kwenye aggregate Mwarabu anaongoza 1-0, uko uwanjani na timu yako unawaza matokeo ya timu nyingine. Nadhani ni kitendo ambacho hakipaswi kuigwa. Alifanya unafiki mbele ya kamera, matukio yanatembea kwenye mitandao ya kijamii akiwa anafurahia. Sio jambo zuri kama serikali, wizara inajitoa, watu wa michezo tunajitoa, tunataka tupambanie hizi timu zetu mbili. Anatokea msemaji wa taasisi kubwa anafanya utoto kama ule. Ni mwendelezo wa utoto. Alitoka kutoka kufanya utoto wa kutukana wizara, katukana watu wenye mamlaka. This time kaamua kutucheka, hajaanza kutucheka leo. Sisi tunaichukulia kama changamoto kuangalia mashindano yaliyobakia tunafanya kitu gani. Tulishapoteza ngao ya jamii kule Tanga, tumeshatoka kwenye mashindano ya CAF Champions League, target imebaki ligi kuu na FA. Au wanaocheka waendelee kubeza, uzuri bado tujacheza nao na ni Aprili hii, lolote linawezekana ndugu yangu.
Licha ya yote hayo kutokea, lakini nini ambacho wewe binafsi umejifunza katika michuano hii mikubwa?
Nimejifunza ukiingia kwenye mashindano, ukifika hatua kubwa, tafuta hela sana, waamuzi wawe familia sana, VAR pia nayo familia sana. Leo tunaamini VAR ni video assistance referee, lakini VAR inaweza ikawa ni video assistance referees ambao ni familia. Kwa nadhani tutakuja tukiwa tumejiandaa kwa ukubwa sana. Hatutajiandaa tu ndani ya pitch, mpaka nje ya pitch. So tumeona wenzetu wako sasa hizi nusu finali kuangekewa ni goli moja lenye thamani, pengine hata kama wao wangekuja kuchomoa bado sisi tungeenda kwa faida ya goli la ugenini, lakini ndio hivyo, watu wameamua kulizima, ni kama mshumaa umezima katikati ya giza kali. Hii tunaichukua kama changamoto, tunaenda nayo. Unajua pamoja na msemaji wa Simba swali lako umeniuliza ametucheka, lakini mwisho wa siku nimekuja kugundua tuliotoka kuiangalia ile mechi ya Yanga kwenye TV, Ukaenda kuangalia mechi ya Simba ni kama umekula nanasi afu unywe maji. Yaani ni kama mechi ya Simba ya Yanga ilikuwa ni nanasi tamu, limeisha vizuri, ukaanza tena kunywa maji.
Siri yake ni nini?
Ile ladha unaoisikia ya maji lazima tu utayaona mabaya. Kwa nadhani Simba wanawacheka watu ambao tumefaulu. Hao waliambiwa wasishangilie mpaka goli la tatu, matokeo yake wametoka kwenye aggregate ya 3-0. Kwa nadhani ni watu ambao wamechagua kucheka watu kuliko kuangalia vya kwao vinavyofuata na vinavyowakabili ni vitu gani.
Last born, mimi nikushukuru sana lakini nikupe pole pia.
Shukrani sana, tukutane Dodoma pale kwa walima zabibu. Wanasemaga Mamelodi tuliwaambia watambe pande zao, pande zetu hawatambi.
Hawatambi.
Hapa walikuja na wakutamba pande zao wenyewe wametamba kwa kulazimisha. Sasa tunawaambia wandewa wenye ligi yetu, wenye FA yetu tumerudi. Unajua ukimwona Yanga amemaliza ziara kimataifa, anarudi nyumbani, wewe hamna kitu unaenda kupata. Kwa hiyo wenye ligi yetu tumerudi ya NBC, tunaenda kuitetea mapema sana. Wenye kombe letu la FA tumerudi mapema kulichukua. Kwa nadhani tunaanza hiyo kampeni Jumatano nadhani na Dodoma Jiji Dodoma. Tukitoka hapo tunaenda Mwanza kwenye kampeni yetu nyingine ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Singida Fountain Gate.
Na bado mnajiona katika mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Kwa nini tusijione tunaongoza ligi kwa tofauti ya alama 4? Timu yetu ni nzuri. Mechi tuliyoitoa kwa Mamelodi Sundowns hakuna aliyetegemea mwana michezo yoyote barani Afrika. Kwa nadhani confidence tunayo, nguvu tunayo, uwezo tunao, marefari uzuri. Mimi nilikuwa najuaga Tatu Malongo, sijui nani ule Ansi Mabena, Kayoko, Wakogo tu ligi kuu ya NBC. Kafu hapo familia. Jana umemuona yule. Mpaka nataka kusiarukia. Ule mwamuzi wa kafu. Nadhani haya changamoto za kimpira sio Tanzania tu, Afrika nzima, na ni kuendelea kuonyesha jinsi gani mpira wa Afrika umekosa afya. Kila mtu kaumizwa, Azizi kaumizwa, kila mtu mpaka engineer mwenyewe umekiri hapa mwenyewe kaumia, tumeumiwa, lakini tunakuja tukiwa imara zaidi. Tegemea kutuona Yanga tukiwa imara zaidi. Makombe mawili yako mbele yetu, tutayashinda kwa lazima.
Hongera sana kwa kuzungumza na wananchi hapa. Mimi binafsi nikupongeze kwa kwanza, nimependa kiwango cha Young Africans, wameweza kumaintain ile hali kutokea hapa nyumbani mpaka ugenini.
Ya, tunashukuru kama umeona na umeenjoy. Wako watu walishaanza kumcompare Marcelo Allende wakasema kukabana na Mudathiri ni mbingu na ardhi. Wako walishamcompare Khuliso Mudau wakasema na Yao Kouassi ni vitu viwili tofauti. Watu wamemtukana sana Ibrahim Bacca wakasema Mvala ni daraja la kubwa sana, lakini wote tumeona Mudathiri ameanza kushinda hapa nyumbani, skills of the day.
Ibrahim Bacca.
Nadhani wachezaji wa Yanga walikuwa na quality kubwa. Ukimsikiliza Mokoena baada ya mechi amekiri Yanga ni bora. Ukimsikiliza Peter Shalulile ambaye hakuonekana kama kwenye hizi mechi mbili amecheza na Yanga, kocha wao mwenyewe amekubali Yanga ni daraja la juu.